Onana, kuna mambo mawili ambayo nilijua baadaye, niliambiwa na watu wa Rayoni. Rayoni, ONANA ni kama mtoto aliyedeka kama wa mwisho. ONANA akikasirika hachezi. Hilo kabisa Simba walijui, kama walikuwa hawalijui. ONANA aligombana na kocha ROBERTINHO, haijulikani. Sijui aliomba moja ya 10, sijui. Haijulikani. Lakini kuna ugomvi ulitokea ambao viongozi wa Simba hawakujua. Kocha akawa anamchukia ONANA na wakala wao ni mmoja. Jana Simba alicheza vibaya kwa sababu ya Babacar Sale. Hajazoea timu ya Simba, haraka haraka unamwanzisha ndani ya 11. Sio, kuna wakati mchezaji inabidi aende taratibu. Bila hivyo kuna mashabiki wameanza kumuita sawa dogo. Na wengi wakasema ONANA afukuzwe, lakini viongozi wa Simba wanajua mpira. ONANA nchi anayotoka ni Cameroon, nchi kubwa inayojulikana. ONANA na miaka 23. Wewe unafikiri Simba utamwacha ONANA hivi hivi? Na inasemekana alisajiliwa dola 200,000. Simba ONANA yuko pale kama mali. ONANA akikasirika hacheze vizuri. Ndio maana kipindi cha ROBERTINHO hata alipokuwa anakuja ni kama kutimiza ile mradi. Kocha hanipendi, hataki kunipanga. Bora liende tu. Aliomba kuondoka, watu hawakujua. Aliomba kuondoka, viongozi wakamwambia wewe tulie. Huyu za ndani hizo. Kwamba kocha huyu wakati wote anaweza kaondoka, wewe utabaki na utacheza.
Kazungu, umekuwa karibu, umekuwa ukimfuatilia ligi ya Rwanda kwa sababu ndo eneo lako kubwa. Willy Essomba ONANA ametokea Rwanda. Alikuwa mchezaji bora ama MVP msimu uliopita.
Mchezaji wa matekiniki.
Naam. Amekuja Tanzania, yuko Simba. Wewe umekuwa unafuatilia tangu hata kabla ya mapinduzi, unafuatilia mechi za ligi kuu, unafuatilia mechi za kimataifa, na sasa kwenye mapinduzi umekuja kumuona kabisa uwanjani. Unazungumziaje uwezo wake akiwa Rwanda na sasa hivi akiwa Simba?
ONANA, kuna mambo mawili ambayo nilijua baadaye, niliambiwa na watu wa Rayoni. Rayoni, ONANA ni kama mtoto aliyedeka kama wa mwisho. ONANA akikasirika hachezi. Hilo kabisa Simba walijui, kama walikuwa hawalijui. ONANA aligombana na kocha ROBERTINHO, haijulikani. Sijui aliomba sio wanahitaji sijui aliomba moja ya 10, sijui. Haijulikani. Lakini kuna ugomvi ulitokea ambao viongozi wa Simba hawakujua. Kocha akawa anamchukia ONANA na wakala wao ni mmoja. Sasa watu wakawa wanajidanganya hilo kwamba mbona wakala ni mmoja atakuwaje na matatizo na ROBERTINHO, lakini inawezekana. Kwa sababu baada ya ROBERTINHO kuondoka na ONANA kuanza kupata kupewa na muda wa kucheza, ONANA ameanza kucheza vizuri. Tatizo hilo ni moja, lakini kumbuka hata mazingira yanaweza kusababisha ONANA asicheze vizuri. Kwa hiyo kuna mchezaji akiingia inabidi aende taratibu. Jana nilisema TBC wakati Jesse John namwambia Simba amefanya makosa kumharakisha huyu Babakari Sale. Kuna mchezaji inabidi kwanza zoee. Jana Simba alicheza vibaya kwa sababu ya huyu Babakari Sale. Hajazoea timu ya Simba, haraka haraka unamwanzisha ndani ya 11. Sio, kuna wakati mchezaji inabidi aende taratibu. Bila hivyo kuna mashabiki wameanza kumuita sawa dogo. Lakini wakati mwingine yeye hana makosa. Simba imezoea, tumeona kwamba Fabrice Ngoma anakwenda kucheza mechi yake ya sita, dakika 640. Mechi sita ndani ya siku 12. Si kawaida. Yaani anacheza dakika 90. Mchezaji aliyefanya hivyo ni wa APR beki namba 2 Dieudonne Ndayishimiye, ana kajina ka Fils. Fils Nzotanga. Amecheza naye mechi tano mfululizo. Dakika zote 90. Ameweza ametumia dakika 450, lakini Ngoma anakwenda kucheza mechi ya sita. Na watu wanasema afadhali na hiyo nimeikumbuka. Simba akifungwa Ngoma si kiungo mkabaji. Lakini watu niwape taarifa ambazo hawazijui. Ngoma wakati anaanza mpira alianza kama beki wakati. Akasogezwa sita, akasogezwa nane, hata 10 anaweza kucheza. Sasa amecheza beki. Leo Simba wakipata matatizo ya beki akicheza Ngoma, oh, Shemaroni Simba akifungwa sio beki asilia. Sasa tunaochanganya watu. Sasa Simba akicheza Shemaroni kwa sababu ni fundi wa mpira kama marehemu Method Magera. Aliyewahi kucheza Simba na Yanga. Alikuwa anacheza sita vizuri na anacheza nne vizuri. Kama ana uwezo wa kucheza namba zote hizo kuna tatizo gani? Ngoma ni kiungo mkabaji mzuri sana, tena fundi wa mpira. Kwa hiyo swala la kusema kwamba huyu hawezi kucheza au ndio maana nilikuwa nasema ya ONANA. ONANA Kuna mambo mawili, sio kumharakisha kucheza Simba. Simba ni timu kubwa kuliko Lion aliyotoka, ni timu ambayo inashiriki makundi kila mwaka. Kwa hiyo inabidi, ndio maana nikatoa mfano wa Baba Karisari. Jana alivyoingia Simba imeshindwa kucheza vizuri, japo na Kanuta alikuwa anacheza vibaya kwa sababu alikuwa anacheza kama namba 10, Saido anacheza kama winga. Yaani timu ilikosa bara, ilikosa mwelekeo. Kama ilikosa mwelekeo vile. Lakini kila mtu alikuwa anaona kwamba lazima aingie Miquissone mwenye nafasi namba 7, Onana 11, Saido aende 10 nyuma ya Bareke, japo na Bareke alikuwa anafanya makosa, lakini timu ilikosa balance kwa sababu ya kuipanga vibaya, kwa sababu ya kuharakisha mchezaji mpya. Kwa hiyo ulivyosema ONANA, na wengi wakasema ONANA afukuzwe, lakini viongozi wa Simba wanajua mpira. Hivi unaamini kwamba kuna nilizipata ambazo si za viongozi wa Simba? ONANA nchi anayotoka ni Cameroon, nchi kubwa inayojulikana. ONANA na miaka 23. Wewe unafikiri Simba utamwacha ONANA hivi hivi? Na inasemekana alisajiliwa dola 200,000. Simba ONANA yuko pale kama mali ya kuuza, mali ya thamani. Kama Sakho aliuzwa milioni 1 dola na nusu. Mchezaji wa benchi amesugua benchi miaka miwili. Sasa ONANA ambaye anacheza, unafikiri atauzwa pesa kiasi gani? Ni mfano. Tragen hawezi kubali maneno hayo. Lakini ONANA we mwenyewe kama amekuja kuprove alipoifunga Wydad mabao mawili, hasa bao la pili kama sikosei, la ufundi sana. ONANA ni mchezaji ambaye anaweza asicheze sana msimu huu. Hata Rwanda msimu wa kwanza alicheza vibaya kabisa, aliumia, alifunga mabao kidogo, lakini msimu wake wa mwisho alifanya maajabu. Kwa hiyo ONANA msimu huu, kwa sababu uzuri wa Simba ina wachezaji wengi, akishindwa anaingia, kwa sababu sasa hivi uzuri wa Simba ina wachezaji wengi, tukiacha ile tabia ya sajili sajili na huu ujumbe, na hii inabidi niseme kidogo, kuna tabia ambayo imejengeka na nyinyi waandishi wa habari mnazidi kuchochea moto. Yanga kuingiza silaha mzunguko wa pili, Simba kuleta majembe makali. Sasa timu gani kubwa barani Afrika ulishawahi kuona inasajili sajili ovyo ovyo? Wydad, Al Ahly haiwezekani. Al Marur, wachezaji wa Al Ahly tunawajua misimu kama mitano. Lakini kila msimu hizo pesa zingeweza kujenga mahostel, zingeweza kufanya mambo makubwa. Kwa Simba nayo ione sasa hivi ya kila nafasi wachezaji wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili. Ndio nimegusia hiyo ya ONANA akishindwa aingie Kibu. Obin Kilamo Kwame anarudi kwenye kiwango chake. Kwa hiyo kama Miquissone na Kilamo wako 7 wawili, ONANA na Kibu 11, Simba inataka winga wa nini tena? Viungo Chama yupo, ni mchezaji mkubwa, japo wanasema oh, Simba mwache Chama, siwezi kushauri hivyo. Kwa hiyo ONANA msimu huu mimi naweza ni msimu wa kuisoma Simba. Ni msimu wa kuzoea soka la Tanzania, hasa viwanja vya mikoani. Kuna mambo mengi ya ONANA kujifunza msimu huu, lakini msimu ujao naamini kwa sana tetesi zimeanza kwamba JS Kabylie ya Algeria inamhitaji, inawezekana kuna timu nyingine kubwa. Ndio maana nakwambia yule ni mali iko pale Simba. Simba hawezi kubali kumwacha ONANA ovyo ovyo, haiwezekani. Sio utasikia kwamba dola 800,000 au milioni 1. Si, mpira ni biashara. Unatoa pesa unaweza ukafaidika na mchezaji uliye naye, lakini zaidi hawa wachezaji wadogo. Ndio maana nikasema vitu viwili. ONANA miaka 23, nchi anayotoka ni Kamerun. Unaweza ukacheza sana hapa, lakini Kibu Denis wa Tanzania wakawa na hawa mashaka kutokana na nchi yake anayotoka. Lakini ONANA kwa mpira anaocheza ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupangua mabeki wawili watatu. Kwa hiyo kwa swali lako nasema ONANA mfungaji bora wa Rwanda, MVP wa Rwanda, mbona hajawakosha watu, hajawa kile kitu ambacho watu walihitaji. Tatizo la ONANA ni hilo la kwanza kwamba ONANA akikasirika hachezi vizuri. Ndio maana kipindi cha ROBERTINHO hata alipokuwa anakuja ni kama kutimiza ile mradi. Kocha hanipendi, hataki kunipanga. Bora liende tu. Aliomba kuondoka, watu hawakujua. Aliomba kuondoka, viongozi wakamwambia wewe tulia. Huyu za ndani hizo. Kwamba kocha huyu wakati wote anaweza kaondoka, wewe utabaki na utacheza.
Bwana, nikushukuru sana Kazungu kwa muda wako.
Asante sana. Nafikiri nashukuru pia na mimi kuweza kufanya mahojiano haya, kuweza kuchangia ili tuweze kuendeleza soka letu.
Sawa.
Asante.
Asante sana.
Asante.